Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, na wakati huu tuelekee tena huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ limesema kwamba askari wake wawili wamefariki dunia na wengine wanne wamejeruhiwa wakitekeleza majukumu ya ulinzi wa amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa iliyotolewa leo Jumapili ya Februari 2 mwaka 2025 na kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano wa JWTZ Kanali Gaudentius Ilonda imesema kufuatia mashambulizi ya mfululizo katika maeneo ya Sake na Goma yaliyofanywa na waasi wa M23 Januari 24 na 28 mwaka 2025, JWTZ limewapoteza askari wake wawili na wengine wanne kujeruhiwa. Majeruhi wanaendelea kupatiwa matibabu mjini Goma. Taratibu za kuisafirisha miili ya marehemu wetu pamoja na majeruhi waliotokana na mapigano zinaendelea kupitia Sekretarieti ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. Mwenyezi Mungu awape uponyaji wa haraka majeruhi wetu na aziweke roho za marehemu mahala pema peponi. Amina. Imeeleza sehemu ya taarifa hiyo. Taarifa hiyo imeeleza kuwa vikundi vya JWTZ vilivyopo nchini DRC vipo salama, imara na vinaendelea kutekeleza majukumu yake kwa maelekezo ya uongozi wa SADC. JWTZ inaendelea kulinda amani kwa mwamvuli wa SADC huko mashariki mwa nchi ya DRC, eneo ambalo limekumbwa na mgogoro uliozua mashambulizi kati ya waasi wa M23 wanaopambana na jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Ni taarifa iliyotolewa na Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ ambalo limesema askari wake wawili wamefariki dunia na wengine wanne wamejeruhiwa katika kutekeleza majukumu ya ulinzi wa amani huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bila shaka nawe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.